Mtu mmoja nguli wa siasa aliwahi kuniambia, kama unataka kuingia kwenye siasa na kuwa mwanasiasa mzuri, basi ni lazima uwe na ngozi ngumu, lazima uwe mvumilivu, maana siasa zina nyakati za raha sana, zina nyakati mbaya sana, zina nyakati za maumivu sana, na kuna nyakati za ajali za kisiasa. Bila ngozi ngumu, nyakati hizi zinaweza kukuondoa kwenye siasa. Kila nikiangalia nyakati hizo, namuona hayati Edward Lowassa. Naona ni moja kati ya wanasiasa waliokuwa na ngozi ngumu, aliyepitia nyakati zote. Leo nataka kumsimulia kidogo Edward Ngoyai Lowassa ninayemfahamu. Namzungumzia Edward Lowassa aliyeamua kusimama mbele kuiheshimu jamii ya Kimaasai kwa kuhakikisha anawafutia adui ujinga, kwa kuhakikisha anawapeleka shule na kisha wakishamaliza wanakuja kuwa walimu katika jamii zao. Hii ilifanya jamii ya Kimaasai kuipenda elimu. Namzungumzia Edo aliyejiunga na Chama cha Mapinduzi tangu kuanzishwa kwake mwaka 1977. Tangu hapo kuwa kijana mtiifu kwa chama chake, kijana wa Youth League ya CCM ambayo sasa ndiyo UVCCM, mwenye mapinduzi ya kweli ya maendeleo katika umri wa ujana wake. Namzungumzia Lowassa aliyekuwa na mawazo chanya mpaka kupendwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kumfanya kuwa moja ya vijana wake. Alimuona mwenye akili na nguvu ya mawazo kama kiongozi, waziri kwenye serikali ya Rais Ali Hassan Mwinyi kuanzia mwaka 1991, na tangu hapo hakuwahi kutoka kwenye baraza. Ni nani aliyeweza kutengeneza marafiki walioamini katika yeye kwa mioyo yao yote? Kwenye siasa, jibu la haraka litakujia Edo Ngoyai, na ndiyo maana hata leo wengi wameangusha machozi ya kweli baada ya kuivuta pumzi yake ya mwisho. Namjua Edo aliyetengeneza wafuasi wa kumtetea na kumpigania, na hii haikuja tu, bali ilitengenezwa na utendaji wake na imani aliyowapa watu katika kutatua matatizo. Lowassa aliaminika na ameishi kwenye mioyo ya watu, hasa walioamini ndani yake. Namzungumzia Edward Lowassa ambaye aliona si sawa kwa Watanzania kuteseka kwa kiu ya maji wakati kwenye maeneo yao lipo ziwa Victoria. Akachukua jukumu la kuwavutia maji wa Tanzania, akagombana na Waarabu wa Misri waliotangaza kugombana na yeyote atakayetumia maji ya Victoria, akawajengea hoja, na leo Watanzania wananufaika na maji ya ziwa Victoria kwa uthubutu wake. Namzungumzia Lowassa aliyekuwa mfuasi mzuri wa dini, mwenye kuifuata dini yake na mwenye kuiamini haswa. Nakumbuka nafasi za wanafunzi kusoma sekondari zilivyokuwa chache. Ni Lowassa ndiye aliyekuja na wazo la sekondari za kata, wazo ambalo mpaka leo tunayaona matokeo yake. Tatizo la wanafunzi kutoenda sekondari halipo tena. Adui ujinga amepigwa vibaya kwa wazo la Laigwanan. Aliwaza, akatenda. Pumzika salama baba. Waliosoma sekondari za kata wananielewa zaidi. Kwa wakulima, huyu ndiye alikuja na wazo la kila wilaya kulima zao moja la kibiashara. Aliondoa mawazo ya mazao ya chakula na biashara na kutaka mazao yote yalimwe kibiashara ili wananchi wafaidike na wanachokilima. Leo kila mtu anakimbilia kilimo biashara. Huyu ndiye Edo ninayemjua. Edo amenifundisha uwajibikaji kwa maslahi ya umma. Mara baada ya tuhuma za Richmond, aliamua kujiuzulu nafasi ya waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maslahi ya chama chake na maslahi ya Watanzania. Aliwajibika. Wapinzani wake wa kisiasa walifurahi, lakini hakuwahi kumsema mtu vibaya wala kuonesha kukasirika, na bado wafuasi wake waliamini kupitia yeye. Na hii ilionekana kupitia mkutano wake wa safari ya matumaini pale uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha, alipotangaza rasmi nia ya kuwania urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia CCM, jambo lililoshindikana kwa vikao vikubwa vya chama kumteua Dr. John Magufuli kuwania nafasi hiyo kupitia Chama cha Mapinduzi. Ndoto ya uraisi ikampeleka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
na kupewa dhamana ya kuwania nafasi hiyo na kukisaidia chama hicho kupata wabunge zaidi ya walivyotarajia. Lakini Lowassa akiikosa nafasi ya uraisi na wananchi kumchagua Dr. John Magufuli wa CCM. Naikumbuka sana Machi mosi mwaka 2019, siku ambayo mwenda zake Edward Lowassa aliporejea CCM. Alirejea nyumbani alipopatumikia maisha yake yote ya siasa. Kumbuka, hakuwahi kuajiriwa eneo jingine zaidi ya kwenye siasa tangu alipojiunga na CCM. Alionekana kurejea sehemu aliyoipenda kwenye itikadi ya maisha yake ya kisiasa, kwenye utamaduni aliyoupenda na mahali moyo wake ulipo. Aliamua kusimamia mawazo na mapenzi yake kwa CCM na kuipa tena heshima baada ya kukosa alichokitamani alipokuwa upinzani. Kipindi chote hicho aliendelea kuwa mwema kwa kila mtu. Namzungumzia Lowassa ambaye alikuwa mkurugenzi wa zamani wa kituo cha kimataifa cha mikutano Arusha AICC kwa mwaka 1989 mpaka 1990. Namzungumzia waziri wa zamani wa nchi ofisi ya waziri mkuu na makamu wa kwanza wa rais, mahakama na bunge kwa mwaka 1990 mpaka 93. Waziri wa ardhi na maendeleo ya makazi mwaka 1993 hadi 95. Waziri wa nchi mazingira na umasikini kutoka ofisi ya makamu wa rais mwaka 1997 hadi mwaka 2000. Waziri wa maji kwa mwaka 2000 mpaka 2005 na kisha waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2005 hadi 2008. Lowassa amekuwa mbunge wa jimbo la Monduli kuanzia mwaka 1990 hadi mwaka 2015. Umelala Edo, mwanajeshi uliyepigana ndani ya jeshi la Tanzania kwenye vita ya Uganda na kupewa nishani ya vita, na uliyepambania ndoto yako katika siasa. Watoto wako, Mama Regina na Watanzania kwa ujumla wanayasherehekea maisha yako, maisha uliyojitoa kutoyaishi peke yako bali kuishi na wao zaidi. Kuna muda ilibidi usifanye starehe zako ili kuwatetea Watanzania wawe na maisha bora. You are Edo I know. Ulale salama baba, safiri salama, ukapumzike. Umevipigana vita vilivyo vizuri, mwendo umeumaliza na imani umeilinda.
ST Bongo, nyumbani kwanza.